Songea TV.
Kuna mbegu za Pannar, kuna mbegu za Pioneer. Pannar zipo aina mbili, Pannar 15 na Pannar 691 kwa kule, lakini pia kuna Pioneer. Pioneer zipo za aina tatu kama unavyoona pale. Mbegu za Pannar kuna Pannar 15 hii hapa. Hii ni mbegu ambayo inakomaa muda wa kati. Kwa muda wa kati tunamaanisha kuanzia miezi mitatu, miezi mitatu na nusu hadi miezi minne. Pioneer 3253 na yenyewe ni ya muda wa kati. Kuanzia siku 90 mpaka 100 pale inakomaa kwa ukanda huu kwa sababu kuna joto. Lakini pia kuna Pioneer 30G19 pale. Hiyo ni mbegu ya muda wa kati pia. Inakomaa kuanzia siku 90, 100, 110, 115, 120 kutegemeana pia na joto la mahali. Tukianza kwa hii Pannar 15 ina uwezo wa kutoa gunia kuanzia 35 mpaka 40. Unaweza kaiona jinsi ilivyobeba. Ina uhakika wa kutoa kwenye eka moja gunia 35 mpaka 40. Lakini tuna Pioneer 3253, hiyo inaweza kutoa gunia 30 mpaka 35. Pioneer 30G19 pale ina uwezo wa kutoa gunia 35 mpaka 40. Tuna Pioneer nyingine 38 12 na yenyewe ina uwezo wa kutoa gunia 35 mpaka 40. Lakini pia tuna Pannar 691 inaweza kutoa gunia 35 mpaka 40. Hizi ni mbegu bora ambazo zimeboreshwa, yani hybrid, mbegu chotara. Zina uwezo mkubwa sana wa kuhimili magonjwa na ni mbegu bora, zina uzito na zinakoboleka vizuri sana. Kwa hiyo kwenye magonjwa, kwenye nini, hakuna shida. Mche mmoja una uwezo wa kuzaa mahindi mawili matatu, lakini hasasa ni mawili. Zinazaa zaidi kulingana na jinsi unavyolisha. Sasa ukilisha zaidi zinatoa mpaka mahindi 4 hadi 5 kama unavyoona. Hizi mbegu zinapatikana kwenye kampuni ya Pannar, lakini tunasambaza madukani. Zipo karibia kila duka la pembejeo utakaloliona mjini hapa Songea.
Songea TV.